Bana, mambo vipi mtazamaji, mfuatiliaji wa chaneli ya Bio Media, karibu sana kwa ajili ya kuangazia taarifa nyingi ambazo tumeweza kukuandalia na tunatamani basi uweze kuhabarika kwa kina. Nikukumbushe kugonga alama ya kengele hapo ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu pale ambako basi tunakuwa tumeziachilia hapa katika chaneli hii ya Bio Media Official. Rose D on the microphone. Sikia sasa. Bwana, mwanadada Mange ametoboa siri, kumbe kisa Diamond Zuchu hataweza kubeba ujauzito kamwe. Kweli hakuna mafanikio mepesi, inasikitisha. Najua pengine bado hujaelewa, lakini endelea kuambatana na mimi mpaka tamati. Na hii ni moja kati ya story ambayo imekuwa gumzo sana mitandaoni toka majuzi kati hapo siku ya jana pamoja na leo, hasa kwenye mitandao ya kijamii, hasa upande wa Instagram. Ni kuhusu taarifa ya mwanadada Zuchu na ishu ya ujauzito. Siku kadhaa zilizoweza kupita, basi kulibuka uvumi kuhusu Zuchu kuwa ana mimba ya bwana mkubwa Diamondplatnumz. Watu walibishana sana na mpaka kufikia hatua ya kumpa muda mwanadada Zuchu, maana mimba si kitu cha kujificha, kama ipo basi itajionyesha tu. Hizo zilikuwa ni kauli za mashabiki ambao walikuwa hawaamini kuwa Zuchu ni mjamzito, wakihisi kuwa walikuwa wanatafuta trending tu na Diamond, maana mashabiki wameshazoea hiyo. Huwa wanatafutaga kiki tu ili waweze kuzungumziwa baadaye wanapotea. Lakini tukaona kuliibuka uvumi mwingine kuwa mashabiki walioamini kuwa ni kweli Zuchu ni mjamzito, kuwa oho, ndo maana Diamond basi atakuwa amemuoa mwanadada Zuchu basi ili kuweza kuficha aibu, maana Zuchu ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuzaa akiwa katika ndoa, na ndo mambo yalivyokuwa mitandaoni, kila mtu akiamini lake juu ya mwanadada Zuchu na swala la ujauzito. Na hii ni kutokana na mwanadada Zuchu mwenyewe kujivujisha picha akiwa kama ana mimba fulani hivi ambayo bado ni changa. Maneno hayo yaliweza kuibuka mitandaoni. Kama tunavyojua timu nzima ya Wasafi huwa hawanaga jambo dogo. Sasa bana, siku zimeenda na sasa ni kama mwezi hivi, mwezi pamoja na wiki kadhaa zimeweza kupita, lakini tumbo la Zuchu liko vile vile. Sasa maneno yameibuka mapya mitandaoni toka juzi, jana pamoja na leo, watu wakisema kiko wapi? Kama kweli Zuchu angekuwa na mimba tumbo lingesha kuwa kubwa, lakini mpaka sasa kimya, kwa maana kwamba hakuna kitu, Zuchu hana mimba. Baada ya mashabiki kuzungumza hayo bana, kama ilivyo kawaida, dada yetu, dada wa taifa, mwanaharakati kunako mitandao ya kijamii, mwanadada Mange akizungumza kuhusu Zuchu, lakini pia Wema Sepetu, Gigy Money au Diamond lazima aingilie kati sakata ambalo litakuwa linagusu watu hao moja kwa moja, kwa sababu ni watu ambao kwanza hapatani nao. So Mange bwana, kupitia Mange Kimambi hapo ameweza kutoboa siri nzito yaliyojificha sasa chini ya kapeti, unaambiwa kuhusu bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu katika suala hili la ujauzito. Mange ameandika hivi, wacha nikusogezee mtazamaji, mfuatiliaji wetu wa Bio Media kwa ajili ya faida yako. Anasema, nadhani nikiwaambia kuwa nikisema kitu lazima kiwe, maana sikurupuki kutoa taarifa zangu. Wakati Zuchu kaposti ile picha ya tumbo lake, niliwaambia kuwa Zuchu lile tumbo ni la unene tu, akizembeaga kufanya mazoezi huwa anakuwa vile, maana asili ya Zuchu ni mnene, ni vile tu ana vijihela ndo vinamfanya aweze kupambana na unene. Tuachane na hayo, ukweli ni kwamba Zuchu na Diamond hakuna atakayepata mtoto tena. Pale namuonea huruma Zuchu, atakufa mgumba. Mwenzie Diamond ana watoto na alikuwa mjanja kuzaa haraka haraka, kingemlamba na yeye. Niwaambie tu, umaarufu una mambo mengi ndugu zanguni, tena una mambo mengi sana. Umaarufu una siri kubwa sana. Msitamani kuwa watu maarufu. Wakiwa mitandaoni wanatamba, wana watamania, lakini wakiwa peke yao wana majuto makubwa sana kwenye maisha yao. Hakuna mwanamke asiyetamani kupata mtoto. Hakuna mwanamke anayetamani kufa bila kupata mtoto. Ni haki ya kila mwanamke. Zuchu hata hawezi kubeba mimba, hatoweza kamwe. Labda aondoke pale Wasafi, lakini kama ataendelea kuwa pale Wasafi, basi asahau ishu ya yeye kubeba ujauzito kwenye macho yake wala kwenye masikio yake, hatokaa kasikia wala kuona kitu kama hicho. Dada yenu nadhani mmenielewa anamaanisha nini? Pengine unajiuliza. Hivi ndivyo ambavyo alimaliza kwa kuandika dada wa taifa mwanadada Mange kupitia Mange Kimambi hapo kuhusiana na ishu ya Zuchu.
Kubeba ujauzito akiwa chini ya Wasafi tunaambiwa ni ngumu. Pengine anamaanisha nini? Endelea kuifuatilia Bio Media, tutakuja na update mbalimbali. Hiki ambacho alikiandika kwamba labda aondoke pale Wasafi kilikuwa kina maana gani? Lakini nikuulize, mwanafamilia, unadhani pengine Mange anamaanisha nini kuhusu hili? Kabla hatujaendelea kukusogezea zile updates mbalimbali, endelea kudondosha comment yako kunako comment section and then tutaweza kuipitia kwa uzuri kabisa.